Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Maulama katika masalafu swaleh, waja wema waliotangulia, walituhusia wakasema ya kwamba mwanadamu, mwanamume au mwanamke, yuko na haki na yuko na uhuru wa kuweza kufanya anachokitaka pindi ambapo yuko duniani. Mtu ana uwezo wa kubadilisha mke, mke ana uwezo wa kuvunja ndoa kwa kurudisha mahari. Mtu ana uwezo wa kufanya ibada yake chumbani, nikimaanisha anaweza kasali rakaa mbili chumbani, na akiamua anaweza kazisalia barazani, na akiamua anaweza kasalia kwenye balkoni au uwani. Mtu ana uwezo wa kuvaa nguo anayotaka kwa muda anaotaka. Binadamu ana haki na uwezo wa kuweza kufanya anachotaka pindi ambapo yuko hai, isipokuwa kitu kimoja ambacho ndicho kizito, hakuna anayeweza hata hataki, swala la mtu kuchagua lini atakufa na namna gani afe. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo huo kusema mimi nataka nifie Bujumbura, au mimi nataka nikifa nizikwe sehemu fulani. Hauna uwezo. Na ndio maana kwenye dini yetu inajuzu kuandaa sanda, mtu kujiandalia sanda yake inajuzu, lakini haijuzu kujiandalia kaburi, kwa sababu sanda una uwezo hata ukisafiri ukasafiri nayo, lakini kaburi huwezi kulihamisha. Ni swala zito sana. Sote hakuna hata mmoja anajua wapi atafia. Sote hakuna hata mmoja anajua kifo gani atafia na nini. Sote hakuna hata mmoja anajua atamaliza aje. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Kilichobaki ni nini, ndugu zangu Waislamu? Ni maandalizi. Na tunaposema maandalizi kwa neno moja ili nieleweke, mtu ajilinde sana na kughafilika. Alhamdulillah tunasali, alhamdulillah, alhamdulillah darsa tunatoa, tunasikiliza, tunafata, lakini kuna nyakati unajikuta watu wameghafilika, na wakati mwingine hata watu wa madarasa wenyewe wanajikuta wameghafilika, na wakati mwingine maamuma kuna wakati anaghafilika. Kama vile vile unapokuwa umelala usingizi ukasinzia, ni kwamba kiwiliwili chako chote huwa hakitambui yanayojiri kunako ulimwengu. Unapokuwa ndani ya usingizi, mwili mzima haujui ulimwenguni, ulimwengu unaenda vipi, hujui wallahi. Na ndio vile vile nafsi ya binadamu ikighafilika, hata uamrishwe mema hauwezi kuzindukana, hata uone kwa macho hautawaidhika kama nafsi yako imeghafilika. Allah tulindie imani yetu ya Rabbi. Ni jukumu la kila mmoja kupambana na nafsi yake kuna swala la kughafilika. Ukitizama ulimwengu unavyokwenda kasi, ukatizama watu walivyokuwa busy kunako kukimbizana na maisha, habaki mtu na mashekhe wako mbele katika kukimbizana na maisha, na mahaji na mahajati na maamuma, dunia inakwenda mbio sana, hatoki mtu hata yeyote. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyie wanadamu mnayapa kipaumbele maisha ya duniani haya ambayo tunapita, wallahi ametuchukua kwa pasenti kubwa. Kuna wale wameghafilika kabisa, wamekwenda. Ya Allah. Allah anasema na wakati maisha ya kesho baada ya kufa ndiyo bora kwenu kama mngelijua nyie, na ndiyo ya milele wa abqa, hayana mwisho. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi adhibiti nafsi yake, aizindue nafsi yake kunako ghafla.
Na ziko sababu nyingi tu ambazo zinapelekea nafsi ya mja kughafilika, kwa sababu ni katika mlango kunasihiana. Tutataja chache alafu tusome kitabu chetu. Asbabul ghafla, sababu zinazopelekea wengi miongoni mwa binadamu wanaghafilika kunako kuiandalia nafsi zao akhera. Ya kwanza, at-taqassul an ta'at wa qillati dhikrillah. Kuna watu ambao uvivu na uzembe unawachukua kunako kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaona akishasali anaona amemaliza kumtii Allah. Akishasali hasa vitano, yeye anahisi nimemwabudu Mungu ipasavyo. Na kunako hilo la uzembe wa kumtii Allah, wako wengi ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu mara chache sana. Napokusudia kumkumbuka sio fikra, na kusudia kumkumbuka kwa kumtaja kwa ulimi. Kuna watu ambao wanamtakasa Allah na kumuhimidi na kumdhukuru, kumtaja baada ya moja miongoni mwa sala tano. Akimaliza kusali, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, alhamdulillah, anafuata sunna, utamsikia sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha ndo anakwaruza. Na huyo amejaliwa. Baada ya sala, subhanallah, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu, 33, alhamdulillah, ahimidiwe Mwenyezi Mungu Allah, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akimaliza hapo, labda sala nyingine ndio atamtaja tena. Huko kwenye kazi zake, huko barabarani anapita, wala ulimi wake hautamtaja Allah. Na wako waliojaliwa, na akikaa chini utamsikia subhanallah, na akijikwaa utamsikia la ilaha illa Allah, na akishegama la haula wala quwwata illa billah. Saa zote anamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Wallahi, ukimpenda Allah ukamtaja mara nyingi, Allah atakupa taufiki, sababu mambo yanavyokwenda duniani ni Mungu ndio anafungua na anayatembeza anavyotaka. Sababu ya pili, alghaflat an taallumi alilmi shar'i. Wako watu wengi wameghafilika kunako kujifunza elimu ya kisheria. Kama nilivyokuhusieni mara nyingi, unapofuata fursa kama hii, japo mara moja kwa wiki, japo mara hii, unasema kwa wiki nzima nitakuwa nafuata darsa siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili, sawa na muda wako, japo mara hii mara moja kwenyewe umejaliwa, mbele ya Allah itakutetea. Wallahi thumma wallahi, ninaapa nikiwa msikitini, hafi mwanadamu yoyote, hafi binadamu yoyote, nafsi haitoki isipokuwa malaika wa Allah, akiwemo malakul mauti wa awanu, na wasaidizi wake wanaokuwa karibu pale, watakubashiria mmoja miongoni mwa njia mbili. Nafsi haitatoka isipokuwa watakupa habari ya moja miongoni mwa mafikio. Kama ulikuwa mchafu, mudhnib, fajir, wanakutabiria, anasema Mtume wetu Muhammad sallam, wanakutabiria wanakuambia, wewe adui wa Mungu, nafsi yako iondoke na unaenda katika moto wa Jahannam. Allah tuepushe na hali kama hii. Na kama ulikuwa msafi, wanakuambia wewe mgeni wa Mungu, la takhafu wala tahzanu, usiogopi wala usihuzuniki wala usitetemeki, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafikio yako. Wallahi hakuna la tatu utaambiwa, na sijui mimi na wewe itakapofikiwa tutaambiwa kwenye mwelekeo gani. Anasema Mtume wetu Muhammad, man dama ala shay'in mata alayhi, man dama ala shay'in mata alayhi, utakachodumu na kitekeleza katika dunia yako, mara nyingi kifo kinawapituaga watu wako mwa ile hali. Ukidumu wewe ni mla riba, mtoa riba, kazi zako zote ni riba, utakufa haujatubu. Na ukidumu uko mzinifu, hata kama unajificha, Utakufa labda kwa maradhi ya zina, au utakufa haujatubu zina. Na ukidumu unafunga saumu za sunna, Allah anaweza kukutunuku safari nzuri, ukajikuta siku yako unakufa uko na saumu. Na ukidumu uko mswalihina wa sala za jamaa msikitini, Allah anaweza kukutunuku ukajikuta unafishwa, ima uko unaenda kusali, au ima uko unatoka kusali, au ima uko ndani ya sala unasali kisha unakufa. Unakuwa umemaliza vizuri, husnul khatima, mwisho ulikuwa mwema. Na kuhusia ndugu yangu, huwezi kwenda kwenye darsa, huwezi kwenda kusoma, basi soma hata Qur'an. Huijui kusoma kwa sababu hukujaliwa, basi uwe wa kuisikiliza mara nyingi, hasa wale ndugu zetu waliojaliwa vipandwa. Wallahi thumma wallahi, kama Allah amekupa kipando, wallahi ni moja miongoni mwa neema kubwa. Wanajua wale wanamiliki magari faida yake kubwa. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, man malaka thalathat ashya fahuwa malik, atakayemiliki vitu vitatu huyo ni mfalme. Allah atupe navyo, na wale alishawapa avibariki, na wale hajawapa Allah tunakuomba wape na vyenyewe. Cha kwanza akasema Abdullah ibn Abbas, man malaka daran, atakayemiliki nyumba yake, kaina manka, iwe atakavyokuwa, ikitaka iwe ya majani, ikitaka iwe haina simenti ndani, ikitaka iwe haina umeme, lakini iwe kwako, kwako ni kwako tu. Pale ambapo mwisho wa mwezi hakuna mtu unamuogopa atakuomba hela ya mwisho wa mwezi. Allah akikupa kwako, hata kakiwa ni kachumba kaivi, lakini kwako, ihmadi rabbak, mshukuru Mola wako. Wako wengi labda wametumika miaka mingi, lakini hawakujaliwa kumiliki nyumba zao, na wako wengine wana mbili, tatu, nne. Wallahi wao wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hakuwapa wao kwa sababu waliona wanastahiki kuliko wengine, la, walakin dhalika fadlullahi yutihi man yasha, lakini ni kwa sababu ni fadhila zake Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Man malaka daran, atakayemiliki nyumba. La pili akasema Abdullah ibn Abbas, wadaban, na atakayemiliki kipandwa. Kwa Waislamu wa Burundi wanapaswa ielewe hii zaidi ya wengine. Pako wenzetu wanakuja kwenye darsa hapa tena na imani wallahi na nia nzuri, lakini kadiri muda unakwenda darsa liishi, anaanza pia kule mstari utakuwa vipi kule kule, mtafikiriwa kweli? Wewe Mungu amekujalia labda unachomoka gari lako liko, wallahi mshukuru Mola wako. Kuna wengine wao wanasahau, shukuru Mola, maana ukiwa na gari lako una subhanallah. Allah tunakuomba zibariki gari za Waislamu ya Rabbi. Unakwenda unapotaka kwa muda unaotaka kwa wakati unaotaka, neema tena. Ule wakati tunasema daba zama zao kipando wa basi sio gari, ni punda au ngamia ambayo hata ukipanda na vumbi yote itakurukia, lakini neema unaielewa. Allah amekupa gari, basi jitahidi pasikosi hata flash au CD ya Qur'an. Muda wote ukiwa unapita, basi sikiliza, hata kama usikii maana. Ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tabia ya nafsi zetu, kama haukusikiliza sikiliza kheri, utasikiliza nini? La shaka utasikiliza shari. Ndio zile TV tunazo manyumba. Kama watoto wetu zile TV hamkuwachunga wafate wemo madurusi na mawaiza na nini, watafata nini? Ni sinema na miziki, maseri na miziki. Na kesho mtaenda kuulizwa mbele ya Allah. La pili ni kipando baada ya nyumba. Kisha la tatu, Ibn Abbas akasema wal mar'a, wa fi riwaya wal khadam. Iko na riwaya mbili, baada ya kutaja nyumba, atakayemiliki nyumba na kipandwa. Riwaya ya kwanza akasema wal mar'a, na atakayemiliki mke.
Ukiwa na hivyo vitatu basi, kutoka hapa ukifika nyumbani, sijui mwenzangu, lakini mimi simo. Sijui nyie, lakini mimi simo. Wewe ukifika nyumbani na chandarua kwenye kitanda, mke ndio anaweka. Kuna watu mkati yenu na mimi nikiwemo, akisafiri mke wangu baba, naweza kulala kwa ile shuka na chandarua kabisa, aliiachaga hata siku 4 bila kuichomoa wala kuikunja. Jua kukatakata, nikirudia tena niichomeke, maana hakuna kitu kama kizito kama hicho. Lakini wao wepesi, yani unatoka hapo ufika nyumbani na kitanda umeandaliwa, na chakula utakula umeandaliwa, na wakati mwingine unaulizwa na utavaa nguo gani? We mfalme, bachelor nayo sobotu hiyo chesi umetoa. Lakini we mfalme, wakati mwingine umekuta hata shati lako ukitoka yangu, baba fulani hicho kwanza, hiyo shati hapana, si anatokea eh? We mfalme bwana, tembee muoe mtaki. Ukimiliki hiyo vitatu ni mfalme. Wallahi, kwako kipandwa na mke. Riwaya ya pili akasema Ibn Abbas, kwako kipandwa na mfanyakazi. Yaani kama hauna mke, kuna wakati mfanyakazi yale mengine anakufanyia. Kuna mabachela wako lakini wanapikiwa na waboi mnaita nyinyi nyumbani. Anamkoropea, anampikia, anamfulia, na kila ukichomoka bosi na raha, na wewe unaitwa bosi. Si wapo. Neema. Na hayo Ibn Abbas hakuyatoa kwa akili yake, hapana, alifasiri aya katika Suratul Maida. Kwa wale kusoma Qur'an, iko aya katika Suratul Maida, Musa alipowatoa wana wa Israeli, anawatoa anawatoa Egypt hapa, anawapeleka kwenye terre promise, kwenye ardhi yao Allah aliwaandalia kabla hawajaingia. Sasa Mungu ameshawavusha kwenye Red Sea la Mer Rouge, kisa nadhani mnakijua, tushazungumza mara nyingi. Wamefikia sasa kwenye mpaka wa pale kuingia. Musa anawaambia ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ndugu zangu, ingieni ardhi takatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuandalieni, tena msipingi juu mtaipata hasara. Aya kabla kule Musa anawakumbuka, ya bani Israila dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema yake Mwenyezi Mungu kwenu. Idh ja'ala fikum anbiya, Allah alikuneemesheni nyinyi wana wa Israeli mitume na manabii wengi walitoka kwenu katika kabila lenu. Kisha akasema wajaalakum mulukan, na Allah akakufanyeni nyinyi kuwa ni wafalme. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, na Allah akakufadhilisheni akakupeni mengi mazuri ambayo hakuwapa wengi katika ulimwengu. Kwenye hii kauli wajaalakum mulukan, na akakujalieni kuwa wafalme. Ibn Abbas akatoa tafsiri nikupeni kwamba man malaka thalathat ashya fahuwa malik, atakayemiliki vitatu huyo ni nani? Mfalme. Tumesema nini? Nyumba, kipandwa na mke, au nyumba, kipandwa na mfanyakazi, huyo ni mfalme. Allah atubariki katika vile ametupa. Kwa hiyo tujitahidi sana nafsi zetu tuziamshe, ndugu zangu Waislamu. Alghafla. La tatu miongoni mwa sababu zinapelekea nafsi za watu kughafilika, istiskharu almuharramat watahawunu fiha. Wallahi, katika mambo yanapelekea nafsi za wengi zinaghafilika, zinashindwa kukumbuka akhera, zinashindwa kumkumbuka Allah. Kama katika tabia zake Mwenyezi Mungu ana tabia ya kumpa mtu kamba ndefu, na hasa pindi umezamilia kuna machafu. Ni hili la tatu, istisghar almuharramat, yani mtu kurahisisha na kuona kama dhambi anaifanya ni kadogo. Tabia ya dhambi hata ikiwa kubwa. Mfano kwa mtu ambaye ni mwizi wa viatu msikitini, kama ana muda mrefu anaiba viatu na hakamatwi, kuna wakati nafikiri kwamba ni kama kawaida, hakumbuki tena kama kuiba ni moja miongoni mwa dhambi kubwa, anaona ni kama kawaida tu. Sijui kama naeleweka hiyo lugha. Kwa hiyo dhambi ukidumu wemo, kuna wakati tena ule uzito wa kuhisi Uzito ile dhambi, yani unakuwa ndio kama ni normal. Hata wauaji ndo walivyo. Mtu ambaye ni tabia yake ya kuuaua, na wakati mwingine akiua unaweza kukaa hapo ukalia, na huyu jamani pumbavu, sasa unalia nini? Na jana hakuyeko, ndio alivyo. Lakini yule mwenyewe sio lwake, hata ikimtokea mara moja lazima. Unakumbuka wale wanafunzi wetu wako wapi? Maana ni siri yenu tu, lakini msijitaje. Unakumbuka mara ya kwanza ulipotrishe huko shuleni? Mara ya kwanza uko na trishe, jasho zilikuwa zinatoka mpaka mbidole huko. Lakini baada ya kuwa expert, baada ya kuzoea, siku wakati kwa unatrisha tena mwalimu yuko juu yako, tena hauoni kama ni kosa wala dhambi. Juu nafsi imefanya nini? Imezoea. Ukidumu kwenye kosa unaionaga ya kawaida tena ndogo, alafu unazaminia. Ndio maana nakuhusia bila kusahau nafsi yangu, fata maneno ya Ibn Abbas, sahaba mtume wetu Muhammad, anasema ihdith likulli dhanbin tauba, kila utakapoanguka kwenye kosa usichelewe, tubu. Kwa sharti za tauba tulisomeshana, ili hata ikitokea ukarudia hemo iwe ni nyingine mpya, sio ile. Bila hivyo nafsi inaweza ikaghafilika, alafu ukawa umeharibikiwa. La mwisho, maana nikiendelea kutaja yote tutasoma, hubu dunia, miongoni mwa sababu zinapelekea nafsi za wengi kughafilika ni mtu kupenda sana dunia na starehe zake. Ni kweli hakuna asiyopenda dunia, lakini ukivuka mipaka umekwisha. Ukivuka mipaka umekwisha. Maana kuna watu wanajenga mpaka wanasahau kama kuna kufa. Ndugu zangu Waislamu, wallahi nakuwapieni, ni kwa kuwa tutakuwa hatupo, maana nina imani kwamba miaka 100 kuanzia leo hatutakuwepo, sisi wote tutakuwa tumeshakufa. Naona wengine akili zao sema inawezekana tukawepo, unajidanganya. Miaka 100 kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 10 2025, tie 10 pale katikati, tarehe 4 mwezi wa 10 2125. Sisi wote hapa hakuna hata mmoja, sisi wote, na pengine hata majina yetu yatakuwa hayatajwi. Pengine kati yetu kuna watu watakuwa hata hawajulikani kama walipitaka kwenye mgongo wa ardhi. Sasa usioni miaka hiyo watakaokuwa katika kizazi wakaja wakatizama huyu msikiti kama utakuwa upo, wakauangalia na michoko, Waislamu mlichoka na juhudi zote, wakasema hao wazee walijengaga hivi ndio walikuwa malofa kweli. Yaani kama kuna mazoba walikuwa hawajui, hawa ndio wajinga kabisa. Na pengine chote hiki wakaondoa wakati kingine. Kama jinsi leo na sisi huwa tunatazama manyumba ya babu zetu ya matafari ya tope, wakati mwingine labda vyumba mle ndani kuta hazikufika kwenye mabati, tunaanza kukosoa kosoa, hao wazee ndio walikuwa hawafai kweli. Ndio dunia inakwenda hivi. Wewe ulichoka, labda ulijenga etaje yako, koloni za nguvu, haupo, ima kizazi chako ima alionunua sehemu ndio kwa pumbafu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kama tunakumbuka kwamba asili yetu ni kwa Adam, na Adam hakuumbiwa duniani, aliumbiwa mbinguni, na baada ya kuumbiwa mbinguni Mungu akamruhusu kwa mara ya kwanza aishi wapi? Peponi, au sio hivyo? Na kwa hiyo kule ndio nyumbani, nyumbani ni peponi kule. Allah ajalie ndio mafikio yetu. Hapa tunapita, sijasema msijenge, watu wajenge, lakini tusipendi dunia sana tukavuka mipaka. Tuwekeze sana kuna kwa akhera. Ukijaliwa kuwekeza kwenye akhera, mshukuru Mola wako. Ama hivi vingine unaweza kuwekeza sana hapa na pengine hata warithi wako wasichoka kuombea dua, na pengine bikoni sababu ya wewe kesho kwenda kupata adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.